Ni Jumatano ya Januari 1 mwaka 2025. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, karibu katika awamu yetu hii ya kwanza ya matangazo ya mwaka wa 2025. Kwa niaba ya wote utakayewasikia, mimi ni Jermain Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Wakimbizi waliokimbia mapigano kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 kusini mwa mtaa wa Lubero walalamikia magumu wanaopitia tangu kuzuka kwa mapigano haya.
Hatuna lazima hata msaada, sisi tu tupate tu amani. Hapa tunalala nje, kosa chakula, tunakosa dawa. Ndio mimi nalala hapa, mimi napiga tu hapa na watoto shie bote.
Na huku Tanzania, Kigoma, kilomita zaidi ya 500 imewekwa lami na serikali ya Tanzania tangu mwaka wa 2024.
Sambamba na hilo, tuna barabara inayounganisha Kigoma na mkoa wa Katavi, na yenyewe tumepata ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo wataunganisha kutoka Ruhafye kule Katavi kuja mpaka Uvinza, tena mpaka Kanyange.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua ripoti zetu kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukianzia katika wilaya ya Lubero, wakati wakimbizi waliokimbia vita kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 walalamikia magumu wanaopitia katika kambi mbalimbali ambazo zimeundwa kwa kuwapokea. Jolie Kitimba, mmoja wa wakimbizi wa kike aliyotoka huko Bunagana hadi katika mji wa Lubero, amelalamikia hali mbaya wanaopitia, hata kukosa vyakula, mavazi na matibabu.
Toka Bunagana, tunafaa Bunagana 4 mois, tunakimbia tunafika Kanyabayonga. Leo tena tunakimbia tunajiretrouver tunafika Kirumba. Kirumba tunafaa kwa sima tunajiretrouver hapa Lubero. Tuko condition mubaya, kulala mubaya, kukula mubaya. Tunaishi tu nje, wabwana wanakufa, watoto wanakufa. Atupatie msaada komtela kutusaidia. Donc souci yetu hatuna lazima hata msaada, sisi tu tupate tu amani. Hapa tunalala nje, kosa chakula, tunakosa dawa. Ndio mimi nalala hapa, mimi napiga tu hapa na watoto shie bote. Kulomba watoto wanaenda lomba lomba. Message yangu mimi natumia juu ya gouvernement tusaidie na msaada. Zaidi tunalomba njoo amani ya kutusaidia. Tunateseka kulala nje, kukula mpaka mtoto aende lomba, kama kulomba tunalala njaa.
Samuel Ngulo, mmoja wa wasimamizi wa mbilikimu katika mtaa wa Lubero kusini mwa mtaa huo, amesema kwamba kuna baadhi ya mbilikimu ambao wamepotea baada ya kuripuka kwa vita hiyo na wengine pia kufariki dunia kwa kukosa chakula na vifaa vya maisha.
Ndiye ni mkubwa wa Wambuti na ninaongoza Wambuti. Nilifika hapa juu ya kukimbia kutoka kiwanja Rutshuru. Magumu tunapitia, kulala nje, mateso, na Wambuti wengine washaka potelea mwapori juu ya vita. Ni vita ya M23 ndio iliacha mimi nafika hapa.
Unapenda serikali ifanye nini?
Mimi napenda serikali imalize vita, M23 barudie kwao kwa walitoka.
Muungano wa mashirika ya wananchi katika wilaya ya Lubero ukiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia kwa msaada wakimbizi wote wanaopatikana katika maeneo haya. Joseph Mawanga ni kiongozi wa muungano wa mashirika ya wananchi katika wilaya ya Lubero.
Maisha ambayo imekuwa imeishi hapa tuko kusiti ambayo ilikuwa imejengwa kwa ajili ya hiyo vague ya wakimbizi wa mbele. Sasa unaona wale wote ambao wanakuwa katika siti haiko wale ambao wiko katika ambao wangeli wahitajiwa kujengewa hiyo siti. So ile siti imekuwa imeandaliwa kwa ajili ya wakimbizi wa mbele, na japo haia yao imejaa wakimbizi wa kutoka pande zingine, na ni shida sana jamaa. Kwa Kifaransa wanasema ménage. Tumehesabula kwamba tumeandika karibu 13,000. 13,000 ndio ambayo imehesabula kwa kwanza, japo hiyo 13,000 imepatikana katika mjini. Tunaendelea kufanya utafiti, kuandika, kuko vikundi ambavyo vinaendelea kufanya maenregistrement précoce za mbele mbele, haiyafika pembeni pembeni. Hiyo nasema inapatikana katika mjini na Lubero Centre, japo kulikuwa kumekuwa vague ya mbele ambayo iko katika mjini, inaonekana kwamba ni shida. Ndipo maana tumeona kumekuwa shida ya maji katika mjini, kumekuwa shida ya choo, kumekuwa shida ya dawa.
Kumekuwa shida zingi za chakula. Wale wa mbele wamekuwa wamepata chakula kidogo, sasa hawa ambao wamefika sasa hawajapata kitu, ndio wale wanaishi katika angari ambazo hazijazaa. Kunakuwa shida zingi, wamistikere hakuna donge, kila kitu hakuna.
Kitu gani kifanyike kwa haraka?
Kitu ya haraka ambayo tunahitaji ni kwamba watu wapate kwa kulala na watu wapate chakula, na ingine na dawa ikuje ifate nyuma. Kuna wamama wajawazito, na kama kunaweza patikana chandarua iletewe, ila ya muhimu sana ni chakula, kwani tumepata suluhisho kwa hii angari ama siti ambayo imejengwa na mfadhili.
Na watu 9 wameuliwa katika shambulizi lililoshuhudiwa katika usiku wa kuamkia leo siku ya Jumatano 1 Januari mwaka 2025 katika kijiji cha Bilendo, takriban kilomita 70 kwenye barabara ya Butembo Manguredjipa. Wakati ya shambulizi hilo, nyumba kadhaa zilichomwa moto na watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ADF. Wakati huo huo, mwili usiokuwa na uhai umegunduliwa kwenye mashamba ya Manguredjipa. Mwili wake Jose umegunduliwa baada ya kuelekea shambani mchana ya siku ya Jumanne kwa ajili ya mavuno ya vyakula katika shamba lake. Muungano wa jeshi la Congo FARDC na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Uganda UPDF wameelekea huko kufata nyayo ya adui ili kumtokomeza, na kwa sasa ripoti zadokeza kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limemfuata adui na kukabiliana naye vikali kusini mwa wilaya ya Lubero. Shambulizi hilo limeshuhudiwa baada ya lile lililoshuhudiwa huko Mangoya na huko Vingo iliyopelekea watu zaidi ya 10 na pikipiki kuunguzwa. Tanzania. Zaidi ya kilomita 500 vimewekwa lami na serikali ya Tanzania. Mradi huu wa maendeleo umeshuhudiwa katika mkoa wa Kigoma magharibi mwa Tanzania.
Lakini kwa sasa tuna kiasi cha kilomita 560 za lami zimeshakamilika. Ukitoka pale Kasulu kwenda Mwanza tumebaki na kilomita 2.5 zimebaki. Kutoka Kasulu kwenda Manyovu na kilomita 2 na kilomita 1 kama na nusu imebaki. Ukitoka Uvinza kwenda Tabora kati ya kilomita 420 tumebakiwa na kilomita 28 tu ndizo zimebaki kwa sasa lami, ambapo tunaamini mpaka mwakani mwezi wa 3 wa 4 itakuwa imekamilika na kuifanya sasa mkoa wa Kigoma umefunguka. Sambamba na hilo, tuna barabara inayounganisha Kigoma na mkoa wa Katavi, na yenyewe tumepata ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo wataunganisha kutoka Ruhafye kule Katavi kuja mpaka Uvinza, tena mpaka Kanyani. Miradi hii itakapokamilika sasa Kigoma itakuwa imefunguka, na tunawakaribisha wananchi mje mwekeze Kigoma. Kigoma imefunguka sasa.
Kila mahali ambapo ilitokea ajali, mimi nimepigiwa simu kwenye barabara kuu hizi tunazojenga za lami, tunaomba tuta hapa. Na mimi bahati mbaya sana sio muumini wa matuta. Hatuwezi kuleta yale mambo yaliyotokea kule Sumbawanga, kilomita 200 na matuta 200 kutoka Sumbawanga kwenda Tunduma, yaani kila kilomita moja na tuta lake. Sasa tulikuwa tunatafuta lami ya nini? Kunatakiwa elimu, na hatuwezi kwenda kuchimba mashimo kwenye barabara ya lami ili kuzuia spidi ya magari. It's high time tupeleke hii elimu ili watu wetu pia wabadilike. Hata elimu kuhusu matumizi ya barabara kwa watoto ikazaniwe sana kwenye shule, watoto wajue namna ya kuvuka barabara, hata watu wazima. Lakini tukiwafundisha watoto itakuwa ni rahisi hata watoto kuwafundisha wazazi wao. Kwa hiyo sasa nature ya barabara zetu kuwa improved kunaleta changamoto ya sisi watumiaji wa barabara. Watu wanataka kujaribu ule mshale unapofikiaga mwisho, sasa unajaribu na gari gani? Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tuanze kujenga utamaduni pia wa kuheshimu na alama za barabarani.
Na tukisalia na habari kutoka Tanzania, utafahamu kwamba Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi ya vitu mbalimbali kwa kituo cha kulea watoto yatima cha Matiazo kilicho mkoani Kigoma ili watoto hao waweze kusherekea siku kuu ya mwaka mpya. Kaimu mkuu wa wilaya ya Kigoma Kanali Mikaele Ngayalina amekabidhi zawadi ya vitu mbalimbali ikiwemo mbuzi kwa ajili ya kitoweo kwa watoto wanaolelewa katika kituo cha kulea watoto cha Matiaji Chilipo kata la Kalinzi halmashauri ya wilaya ya Kigoma kwa ajili ya watoto hao kusherekea siku kuu ya mwaka mpya. Trifon Odans na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi zawadi hizo za mwaka mpya, Kanali Ngayalina amesema dhamira ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha watoto hao wanasherehekea sikukuu ya mwaka mpya kama watoto wengine na kuona kuwa serikali na jamii kwa ujumla ipo pamoja nao.
Tumekuja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kwa Moyo mkuu wa ukarimu, moyo mkuu wa upendo, akiwa ni kiongozi wetu mkuu, ametuelekeza tuje kwenye kituo hiki tulete zawadi hizi ambazo amezitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya jamii ya kituo hiki cha malezi. Mheshimiwa Rais anapenda kuleta salamu zake za upendo kwa ajili ya mwaka mpya, mwaka 2025. Salamu hizo amezitoa, lakini ameangalia makundi yenye changamoto, hususani changamoto ambazo mnazipa suluhu hapa kwa kushirikiana na serikali. Mheshimiwa Rais anapenda watoto hawa na jamii nzima ya kituo hiki ifurahie sikukuu ya mwaka mpya kwa kupata chakula kizuri, kupata vinywaji na vifaa vingine vya huduma kama ambavyo mmeona vimeletwa hapa. Na kwa muktadha huo, Mheshimiwa Rais anaonesha ni kwa namna gani anathamini utu wa binadamu hawa na anawapenda binadamu hawa na anatafuta kuona ustawi wa binadamu hawa ili wawe watu wema, watu wazuri katika jamii ya Watanzania.
Aidha, Kanali Ngairina amesema watoto hao hawana budi kusaidiwa na hivyo kuwataka wadau mbalimbali kuendelea kuunga mkono juhudi hizo kwa kutoa misaada mbalimbali katika kituo hicho ili kuhakikisha huduma zinatolewa kwa ustawi na maendeleo ya watoto hao.
Mheshimiwa Rais anathamini kazi mnayoifanya ya kuwalea na kuwapa makuzi ambayo yanastahiki kama vile watoto wanaokuwa chini ya mikono ya baba na mama. Changamoto mbalimbali walizozipitia hazitakiwi zidumu nao katika maisha yao yote. Nyinyi mnafidia lile pengo la changamoto ambalo wamezipitia, lakini pia Mheshimiwa Rais anataka kuwaona binadamu hawa wakiwa watu wa manufaa makubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tunaomba tulete salamu za heri na baraka nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa watoto hawa, kwa walezi wote, lakini kwa kituo kizima.
Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kigoma Mwalimu Xavier Ntambala amesema ni wajibu kusaidia watoto wanaolelewa katika kituo hicho, na kama halmashauri wanajivunia kituo hicho kwani kimekuwa msaada mkubwa kwa watoto hao ambao wamepatikana kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutelekezwa. Kwa upande wake, afisa ustawi wa kituo cha kulea watoto cha Machazo ameshukuru kwa zawadi hizo zilizotolewa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuwa zitawasaidia watoto hao na kuomba wadau wengine kuendelea kujitokeza kusaidia kituo hicho kinachowalea watoto hao.
Kupambana na kuona kwamba watoto hawa ni wetu sote, kwa maana ni watoto wa Kitanzania, wanahitaji kupata matunzo, kupata malezi, lakini kusimamiwa zaidi katika kuangalia maslahi mapana ya watoto hawa.
Mimi ni Tryphon Odas.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Tryphon Odasi, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo kutoka Tanzania ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Germain Hassan Kiahwere, hadi wakati mwingine, kuaherini.